Yasema maeneo mengine na yasema na hapa, mambo yote mazuri yaliyopangwa ndani ya nchi yetu kwenye dira 2050, ambayo dira hii rais wetu alielekeza maoni yatoke kwa Watanzania wenyewe mpaka mikoani mpaka wilayani ili itekelezwe. Ni lazima nchi yetu iwe na amani ili yatekelezwe haya ambayo Mheshimiwa Rais ameahidi ya ndani ya siku 100, ikiwemo ajira ambazo usaili wake unaanza tarehe 10 kwa walimu 7,000, madaktari 5,000. Lazima nchi yetu iwe ya amani. Ameelekeza ndani ya siku 100 utaratibu wa bima ya afya kwa wote uweze kuanza, na utaanza na makundi maalum na unatarajiwa kuzinduliwa Januari. Ni lazima nchi yetu iwe na amani. Hivyo hivyo na maeneo mengine ambayo yanahusisha masuala ya maendeleo, kuweka gridi ya maji, watu waweze kupata maji nyumbani. Yote haya lazima nchi yetu iwe na amani. Masuala ya ajira zaidi ya milioni 8.5, makundi ya vijana, lazima nchi yetu iwe na amani. Hapo ndipo ambapo haya yanaweza yakatekelezwa. Hapa katikati tumechezeshwa ngoma ambayo hatukuijua. Tumechezewa chezewa hapa katikati ngoma ambayo hatukuijua. Lazima Watanzania tuamke. Lazima tuamke. Tumechezewa ngoma ambayo hatukuijua. Na vijana wetu wengine wakaingia hivyo hivyo bila kujua hiyo ngoma tuliyokuwa tunachezeshwa. Na haya yaliyofanyika yanatokeaga kwenye nchi hizi zikishagundua kwamba zina rasilimali. Haya mambo ndio yanaanza kutokea. Sasa tuamke. Tumeona watu wakifanya fanya uchochezi, uchochezi, uchochezi. Tumeona vijana ambao tulikuwa tunakaa nao wamepelekwa, wamehifadhiwa katika baadhi ya nchi. Kijana mmoja ambaye tulikuwa tunaombana songesha hapa na M-Pesa akapewa bilioni 5, dola milioni 2, ili awapatie vijana huku, anawapatia patia, anawaambia wewe nenda hapo, wewe nunua petroli, wewe nenda hapo, nenda hapo, bilioni 5. Sasa Watanzania lazima ujiulize, yule aliyezitoa zile hela, yeye anataka kunufaika na nini? Lazima haya tuzingatie. Na vijana hapa nchini wanapelekwa kwenye vurugu wakati mwenzao yeye kapokea bilioni 5. Sasa ule mmoja kapokea bilioni 5, mwingine kapokea zingine, mwingine kapokea zingine, mwingine kapokea zingine. Wao wamepata hela, wewe wanakutuma ukafanye fujo. Na wanaharakati hawa hawajawahi kuwa wema kwenye nchi yetu. Juzi nilikuwa Mwanza nikawaambia pale, wanaharakati hawa hawa wakati wa serikali ya awamu ya 5 walikuwa wanatukana hivi hivi, wakamtukana Rais Magufuli hivi hivi. Siku Rais Magufuli amefariki, wanaharakati hawa hawa wakakejeli na wakafanya sherehe wakisherehekea. Hawa hawa leo hii wanataka kujifanya wema kwa Tanzania. Wema huu wameuanza lini? Nchi ikiwa kwenye msiba hawa walifanya sherehe. Nchi nzima ikiwa kwenye maombolezo hawa walifanya sherehe. Leo hii wanataka kujifanya wema kwa nchi yetu, wanawapa vijana fedha ili wafanye vurugu. Kijana, kataa vurugu. Unatumwa, wenzako wana maslahi binafsi na jambo hilo. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tudumishe amani ili tuweze kufikia hatua hizi njema za kimaendeleo ambazo ziko kwenye mpango. Yale mambo mengine mengine ambayo yanahitaji kushughulikiwa, serikali tayari imeshaweka utaratibu wa namna ya kuyashughulikia. Nilianza kusikia sikia majuzi juzi, naona nikasikia sikia nikaona na kwenye mtandao mtu yuko mbali kwenye nchi ya mbali, mwingine yuko mbali kwenye nchi ya mbali, anakuambia yeye kwa kupitia mtandao eti twende tukafanye vurugu, tukutane mahali fulani. Tunakutana, yeye hata hayupo, yeye yuko kule, wewe anakuambia tukutane mahali fulani. Aliwahi kusema Rais Magufuli, kama mtu anataka kufanya fujo asitangulize mtoto wa mtu, aje yeye mwenyewe.